Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Darasa letu katika hadithi, tuko kwenye hadithi ambayo kwamba ni moja katika kaida za dini. Tuliwahi kuelezea tafsiri ya hadithi, tuko katika maelezo ambayo kwamba yafungamana na haya na hadithi kama hii. Na tulizungumza kuwa lao watu wataishi kwa mfumo kama hunu, haya matatizo tunaolalamika yangekuwa hakuna. Mfumo gani? Mfumo wa kumpendelea mwendani wako zuri lolote ujipendelealo mwenyewe, na kutompendelea mwendani wako baya lolote usolijipendelea wewe mwenyewe. Haitoshi wewe kuwa wapendelea wendani wako kheri ukakinai na hapo la, bali yatakiwa na umpendelee mwendani wako asifanye shari, wala asituke kwenye shari, wala asiingie kwenye shari, wala lisimfikie shari. Lakini maalasafi shadidi, tuulizane, Waislamu wengi waliokuwa jela sababu ya kufungwa ni Waislamu wendani wao. Waislamu wengi waliodhulumika sababu ya kudhulumika ni Waislamu wendani wao. Waislamu wengi wanaonyanyasika na kukosa haki zao sababu ni Waislamu wendani wao. Sijui hadithi hii sisi tumeiweka au tumeipa kipawa mbele kiasi gani? Maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameweka wazi, ahibba linafsika ma tuhib, ahibba li akhika ma tuhibbu linafsika takun muslima. Wewe kuwa ni Muislamu wa uhakika, mpendelee mwendani wako zuri lolote ulipendeleao nafsi yako. Hadithi nyingine akatwambia kwamba haikamiliki imani ya mmoja wenu hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair, mpaka ampendelee mwendani wake yale ambayo kwamba aipendelea nafsi yake katika mambo ya kheri. Kabla huyapewa wewe halua, upende apewe mwendani wako. Hiyo ndo kukamilika imani yako, sio aliyopata amemshinda amekosa. Aliyokosa amemshinda alopata. Kosa wewe, umwate mwendani wako apate. Lakini yeo kila mmoja ana hamu ya yeye apate. Kila mmoja ana hamu ya yeye awe nacho, potelea mbali. Mwingine ikiwa hanacho, Azizi, ukipita pita nyuma ya kamera. Kila mmoja hatosheki tena kupata, atakana kumpokonya mwenye nacho. Ni makosa makubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyoko katika Musnad ya Imamu Ahmad alimwambia Zaid bin Asad al-Quraishi, alimwambia maneno haya: atuhibbu aljannata, wewe wapenda pepo, waipenda pepo, kwa maana wataka kuingia peponi. Hili ni suala kwamba kila mmoja katika sisi ajiulize, au suala kama hili kila mmoja katika sisi yuwaulizwa, waipenda pepo, wataka kuingia peponi? Bila shaka jawabu litakuwa ndio. Lakini sasa sikiliza, kama wataka kuingia peponi aliambiwa afanye nini? Na mimi na wewe tukiyafanya haya tutakuwa haina haja kusema ndio. Fanya ndio, usinene ndio. Si muhimu kujibu naam, lakini ni muhimu kufanya naam. Alimwambia neno gani Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia fa ahibba li akhika ma tuhibbu li nafsika, kiwa ataka pepo, kiwa wewe waipenda pepo, basi mpendelee mwendani wako zuri bora, lile ambalo kwamba na wewe wajipendelea nafsi yako. Ikiwa kuna zuri Ikiwa kuna bora walitamani wewe, mtamanie mwendani wako. Na ndiyo hali iliyokuwa kwa maswahaba mpaka wakawa maswahaba, walikipendeleana mazuri, walikitamaniana mazuri, na walikuwa hawapendeleani mabaya. Angalia namna gani walikipendeleana mazuri mpaka aya ikateremka kuhusu wao, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikiweza kutanguliza wendani wao hata kama wao wana shida, lakini maadamu mwendani wangu ahitaji zaidi, mimi nitamwatia yeye, mimi nitampa yeye. Angalia kisa cha Muhajirina walipogura Madina. Wamegura, hawana uwezo, hawana kitega uchumi. Wakaonelea maswahaba kwamba hawa wamekuya ni wageni, maansar hawa wamekuya ni wageni. Kitu kikubwa kitakachokuwa cha wasumbua akili ni kuweza kuoa, lakini sisi tutawasahilishia hili jambo la kuoa. Rafiki yangu ndoo, mimi nina wake hawa, taua ule umpendaye, tamuata umuoe wewe. Angalia namna gani ya kuweza kuitolea hata kwa kuweza kumwatia mke amuoe yeye, kwa sababu yeye atapata tabu. Wewe yeye waloolewa wamtaka wewe, sio kumwatia mwendani wako. Wewe una wako na hakutoshi, na mwingine wamtaka wewe. Nasallallahu salamata wal afia. Hii ndio hali iliyokuwa, na sisi tuangalie hali gani, sababu sisi na wao tofauti ni zama, lakini mtume ni ule ule. Hawa waliweza kumwamini bikulli maani liman, kwa kila maana ya kuamini, na mimi na wewe twaweza kuamini kwa kila maani liman, ni kuweza kupigana na hii nafsi ambayo kwamba antuhibba li akhika ma tuhibbu li nafsik. Vipi utaweza tarwidh nafsak, kuifanyia mazoezi, kuipa training nafsi yako mpaka iwe kila ikikaa yamtamania mwendani wako mambo mazuri, yamtamania mwendani wako mambo ya kheri. Usiwe kinyume ikiwa wewe kila baya atamani limfikie fulani. La, angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naye ni ule tulioambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, tena ni uswatun hasana, kwenu nyinyi kielelezo cha kuweza kukifuata kilokuwa bora hakuna kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namna gani walomtamania mabaya, yeye vipi alikiwatamania mazuri? Namna gani walompangia njama, vipi yeye aliwapangia mema? Wao hupanga kumuua, yeye hupanga kuwaongoza. Wao hupanga kumdhulumu na kumnyanyasa, yeye hupanga kuwakundua. Wakati Thumama bin Uthala al-Hanafi baada ya kusilimu, ikawa makusudiwa yake ni kwenda kufanya umra. Alipokwenda kufanya umra, huyu ndiye mtu wa kwanza kutamka labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Makureshi walisikia matamshi kama haya kwa mtu mgeni, kwa mtu ambaye kwamba yeye hana uwenyeji pale Maka. Yaani wewe fikiria mtu aje Mombasa ni mgeni, anene maneno watu wa Mombasa hawayapendi. Kawaida hufanywa hii, atapewa kichapo cha mbwa kuingia msikitini, au sio? Sasa huyu amekuya Maka, badala yeye kunena Wallata wal Uzza, amekuwa unahudhirisha labbaik Allahumma labbaik. Hao waliokuwa wamezaliwa Maka walinena maneno hayo tukawatoa, hawe mgeni. Yaani wendani wako wamezaliwa ndani ya Maka, ni wana wa Maka kindaki, yaani ni mzaliwa wa Maka asili na usuli.
Kwa maneno hayo ndo tulifanya mpango mpaka tukawatoa wengine wakenda Habasha, wengine wakenda Madina. Wewe utoke huko utokako, kisha uye hapa jeuri uyatuzungumzie yale maneno ambayo sisi hatuyataki. Wakataka kumpiga. Abu Sufyan akawaambia, mwamuyua hoyo hoyo, nyinyi hamuwezi kufanya biashara. Kwa lugha ya sasa, hoyo atoka Amerika, si ndio? Maana ukimtaaradhia mwananchi wa Amerika ndio umeshakosa uchumi, au sio? Fanya atakalo, Mwamerika atatembee tupu. Mwamerika innahu amrikiyun. Angalia we hali sasa hivi. Saudia imetoa free visa kwa Mwamerika na Mwingereza, naye hatana chupi, visa bure. Wewe nenda na ziemba na miswahafu huku na huku, uta apply. Wakati tunaposema Saudia si nchi ya Kiislamu, kuna watu huwa wakali, nyi upinga Maka na Madina. Ha, hiyo ndio Maka na Madina. Maka ni Maka na Madina ni Madina. Dini ni dini na nchi ni kitu tofauti. Kuna watu wewe ukilinena neno hili kama umenena Qur'ani si sahihi. Na yeo sisi watatuambia nini? Wameshapitisha British passport na American passport zaingia bila ya visa. Wamesema tu kwamba wakitaka umra na hija lazima wa apply, lakini kama kwenda Saudia tu wende wewe tu nena na mimi nitaka kwenda Saudia na rafiki yangu nitaenda kumtembelea, uangalie. Sasa Abu Sufyan awaambia, hoyo sehemu anaotoka nyinyi watu wa Maka hamuli chakula ila cha kutoka kwao hoyo. Kwa hiyo mkimuudhi hoyo hakuna kula. Na kweli Thumama aliwaambia, mtanitambua mimi, ngoja nirudi zangu. Si nyinyi mwanionesha mimi jeuri, mimi nimemfuata Muhammad na ngo hampati tena riziki kutoka kwetu. Na wao wakawa itimadi yao ni mategemeo yao ni kutegemea nchi. Kama ilikuwa mategemeo yao kutegemea Mwenyezi Mungu, angekuwa mwambia nenda, kwani utulishao wewe? Wewe sababu tu, ukifunga wewe Mwenyezi Mungu atatufungulia nyingine. In amsaka rizqahu, akifunga riziki yake mutaitoa wapi? Aamintum man fi samai an yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur am amintum man fi samai. Inna in amsaka rizqahu, nyuma usiendembee. Kuhifadhi Qur'ani ni uzuri, hodari kurudi nyuma. Ukiambiwa iyyaka naabudu nyuma yake kwembe kila mtu atanena wa iyyaka nasta'in, lakini iyyaka naabudu nyuma yake hapo kazi sasa. Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqahu. Haya, nambieni, huyu ndiye anayeruzuku nyinyi bwana, ni yeye Allah. In amsaka rizqahu, akizuia riziki yake nani atawetea? Lakini Makureshi walikuwa hawana hilo, kama Waislamu wengi hawana hilo. Uogopa sijui fulani wakitukataza uchumi, sijui fulani. Kwani wao yeye ni sababu au yeye ndiyo arraziku? Yeye ndiye anayeruzuku au yeye ni sababu tu? Kama yeye ni sababu tu, mwate afunge sababu, ataita kama aloweka sababu iwe ni yeye, ataweka badali. Wengi leo waogopa kwamba mimi nikifa watoto wangu watasumbuka, mimi wewe ona wewe ndo walishao, angoja basi Mwenyezi Mungu akuoneshe. Lakini la, Abdurrahman bin Auf alisema mimi siwaogopei watoto wangu ufukara, sababu najua mimi sienda mwenye kuwaruzuku, mwenye kuwaruzuku Allah. Kama ameweza kupitisha riziki kwa kupitia kwangu, ataweza kupitisha riziki kwa kutokea mwingine. Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatul Khamisa alipoambiwa umewatia watoto wako kitu gani, akasema la, sikuwatia chochote. Kwa nini? Asema naogopa kuwatia mali wende wakayatezee kisha iwe mimi sababu. Lakini sasa na watakula wapi? Akasema mmewatia ucha Mungu, wakiwa ni wacha Mungu, fallahu yatawalla salihun. Mwenyezi Mungu siku zote amenena, yeye huyatawalia waliokuwa wema. Waliokuwa wema siku zote Mwenyezi Mungu huwatawalia mambo yao. Na ikiwa si wema, ya nini mimi kuwatia watoto si wema nikawatia mali?
Mimi niko kaburini kule sasa, hula mimi zinganga. Huyu umefungua sijui kituo cha nini, huyu umefungua kituo cha kamari, huyu umefungua disco, huyu umefungua kituo cha kuangalia sinema. La haula wala quwwata illa billah. Baba mwenyewe miskini amezipata kwa tabu, mepangine amezipata kwa kusomeshea madrasa swa. Sasa vijana huzilia magoma, la hatari. Kwa hiyo i'timad, mategemeo. Wengi leo Waislamu mategemeo yetu, thika yetu kwa mwanadamu ni makubwa kuliko kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akisikia sijui kumefanyika nini, sijui tutaishi vipi sasa. Yule Masri alinena maneno yake mazuri alipoambiwa, bwana, umepata habari kuwa mkate umepanda bei? Bei mkate ulikuwa koni sumni, sasa umekuwa shilingi 2. Akamwambia mimi hainijalishi uwe bei yoyote, mimi inalonijalisha mimi vipi mimi nitamwabudu yeye basi, sababu yeye ameshadhamini, amesema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah. Mimi hii guarantee naiamini, illa ala Allah rizquha, na zipande zitakao kupanda muhimu vipi mimi nitamwabudu. Ikiwa mimi nitamwabudu na yeye ameshatukua dhamana ya namna ya kuniruzuku mimi, khalas, si babaiki mimi. Nazipa leo kutolewe tu katika habari dola imepanda, basi utasikia watu nao pressure upanda. Hayo kupandia nini wewe? Ilo panda dola, wewe pressure hiyo wewe kupandia nini wewe? Lakini wengi wapandao ni wale waliotokuwa mikopo ya riba, ndio utakuta wengi. Lakini mimi na wewe ukiwa hatuna mikopo na zipande siku zote, shauri yao wapandishe mpaka zifike wingu wa saba, zatuhusu nini sisi? Lakini aliotokuwa mikopo ya riba sasa, he, talipa iye fanya hii, uliambiwa kwenda kutukua. Haya sasa sikiliza. Kwa hiyo Thumama na yeye akawatishia kwa lile lile tishio alilokuwa akiliamini yeye kabla Uislamu, hamupati tena hata kilo moja ya mtama na maanake Waarabu walikuwa hauna kitu kingine wakiwacho ni mtama na ngano basi. Sasa yao tu Arabuni kumekuwa na neema, lakini zamani ilikuwa hata wenyewe wasema, Waarabu wenyewe wasema, Waarabu ilikuwa ni nadira kupata nyumba ina vijana zaidi ya 8. Walipoanza kula mtee waate wazaane sasa. Unajua mtele kwa kuzalisha, wewe angalia zile nchi zilao mitee, kina Indonesia, kina China, kina India, huzalisha. Wewe ukitaka kuzaa sana kula mtee sana. Wewe tamali zile nchi zilao mitee, angalia sisi Afrika huku Nigeria hula sana mtele, wanaangalia wao wazalisha navo. Population milioni 1 na laki 2. Kenya mara ngapi hiyo? Sisi tukitizia tutakula sima tu, sima haizalishi. Lakini hii mipango ya Mungu. Nena zingine ukiangalia dhahiri utaona, sio? Zile nchi zilao mitee, India, Indonesia, China, si ndio nchi zenye population nyingi hiyo? Hao ndio maana yake mitee kwa wingi. Sasa Waarabu walikuwa hawana neema hivyo, lakini hayo hiyo ngano na mtama akawaambia hamupati tena. Na kweli aliporudi alifunga. Fungiwa watu uchumi. Sasa ndia ya kufungua hunu uchumi, tufanye nini? Twende tukamwombe msamaha? Hatukubali. Hakuna mwezao huyu ila ni Muhammad. Ha? Nani? Hakuna mwezao huyu aweza kunena na yeye akatufungulia uchumi ila ni Muhammad. Muhammad upi huyo? Huyu Muhammad tulomtoa. Kwa hiyo twende tukae tukazungumze naye. Nyinyi mumemtoa, nyinyi mumemfukuza, nyinyi mumetaka kumuua. Lakini hatuna budi sasa tufanye hivi. Wa kweli wakaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya Muhammad, Thumama amekuamini wewe, amekuja kwetu tukamwambia kadhaa kadhaa, ametufungia uchumi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuwasadikishia, hata mkanipinga, hata mkakataa, mimi Mwenyezi Mungu aliniambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, aloniamini na asoniamini. Allahumma salli wa sallim alayhi. Tapata kweli kiongozi bora kama huyu? Aandike, mwandikieni Thumama, ikikusikilia barua hii kutoka kwa Muhammad, amiliana nao kama walivyokuwa amiliana nao kabla. Thumama naye waambie bahati yenu, lakini mungeonda, mungekufa nyinyi na ndege wenu hapo Maka.
Hawakuona ndiye ya kuweza kupata kufunguliwa ila kwa ule ambaye kwamba wao walikimuona ni adui, lakini la, si adui, wallah, si adui. Hakufanya uadui na alomfanyia uadui. Leo wewe Muislamu ajabu kawa wewe humweki yeye mbele. Leo tuangalie, ingekuwa ni hawa viongozi wetu tu sasa amepata nafasi kama hiyo, mtanitambua watu wa Mombasa, mtanitambua watu sijui wa wapi, ndio ng'oo, hamupati chochote. Haitakiwi, Uislamu hautakiwi namna hiyo. Kiwa wewe kweli ni Muislamu, ule akupingao, ukipata nafasi msamehe, msamehe ule ambaye kwamba amepata uwezo sasa wa kutukua action. Pale amepata uwezo ndo yeye atakiwa asamehe. Sio bahati yako sina uwezo. Ungekuwa na uwezo ingekuonesha, ungekutia jela mpaka ukasahaulika na jina lako. Sio Uislamu namna hiyo. Kama nilikuwa na uwezo ndo ningekusamehe zaidi. Lakini sisi Waislamu asokuwa na uwezo, jambo la mwisho atajaribu, akishindwa atikisha mmekuatia Mungu. Kisha yeye unena mmemwatia Mungu, halikuwa lolote, hukumwatia Mungu, ulikosea budi. Lakini kama ulimwatia Mungu ni pale awwalul wahla, jambo likikupata tu ukanena hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbukallah, Mungu atakutosheza. Mmekuatia Mungu. Na mtu akikwambia mmekuatia Mungu, maana yake kwamba faili mmeliondosha duniani, mmelipeka wapi? Mbinguni. Ngojea hukumu yake, lakini awe mkweli. Ukitukua action kama hini, angalia, sikilizia hukumu itakavyokuwa. Lakini wewe mwanzo pelekana pelekana, amekushinda kisenti, sasa Mungu atamtosheza. Mungu amekutosheza wewe, mbona hukumtambua kuanzia mwanzo? Wewe mwisho umemweka ndo last option, ndio khiari ya mwisho ulipokosa, huna sasa ndia nyingine, ndo sasa Mungu. Haitakiwi. Mungu atakiwa awwalul wahla. Alladhina amanu alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Jamanini, muyao kupijwa, muyao kutolewa, muyao kufukuzwa, wao watiwa uoga. Fazadahum iman, ndio wakazidi imani, tuko tayari sisi. Na maneno yao waqalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Natija fanqalabu bi ni'matin min Allahi lam yamsashum su. Badala walikuwa waje wapigwe, fanqalabu bi ni'matin min Allahi lam yamsashum su wattaba'u ridwana Allahi wallahu dhul fadli alazim. Na hii ndiyo kawaida yoyote yule ambaye kwamba itakuwa akipatikana na jambo baya, yeye hunena hasbunallah, basi atukue natija. Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su, haliwezi kugusa baya. Lakini imani iko wapi? Kuamini kwa hizi dawa tuliowekewa ndani ya Qur'ani. Mwanzo mtu atataka kuzengea wakili bora ni upi, wakili hodari ni upi, mpaka mwisho wa kuisha ndio haya Allah. Ala kulli hal, hapa tunataka kuthibitisha namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakutwambia tu sisi mpendelee mwenzako, hata yeye alikiwapendelea, hata wampingao alikiwapendelea mazuri. Sio kuwa Muislamu tu, asokuwa Muislamu mpendelee asilimu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ilikuwa awapize, lakini awaombea waongoke, na wao kweli wakaongoka. La wangewapiza wangeumia, la wangewapiza wangeangamizwa, lakini la, kwa sababu yeye hakutumilizwa ila ni kuokoa watu minadhulumati ila nur. Kadhalika aya kama hini ya kuwa masahaba walikitanguliza wendani wao katika jambo ambalo kwamba wao wana haja nalo zaidi. Wanazuoni wametuelezea sababu tofauti tofauti, lakini iliyotangaa sana ni ile ya kuwa alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, mimi nina ndaa, mimi sijala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, man yastadhifuhu hadhihi laila, nani atakuwa ni mgeni wake usiku kama huu? Na ilikuwa ni ada, haikuzoeleka, si kama leo. Leo kila ukiswali wewe swala kuna mtu yeye atakusaidiwa, ana hichi. Mwingine ukwambia Ati ametoka kuandia kwao, ameagana na ndugu yake hapa. Akifika hapa ndugu yake umpigia simu ndo hashiki. Huyo ndugu yake amemfahamisha kila mahala, lakini akifika hapa sasa ataka kurudi tena kwao. Tumekuwa matatizo, umekuwa hata hujui mkweli ni upi na asokuwa mkweli ni upi. Wengine wamekuwa huenda msikiti, baada ya msikiti usilimu tu wao. Silimishwa msikiti unu atataka msaada. Alokuambia wewe ukiingia kwenye Uislamu upewe senti nani? Wewe kupata huo Uislamu ulikuwa unataka utoe senti. Si haba umeupata Uislamu bure. Kisha yeye baada ya kusilimu kwambia sasa nyumbani watanikataa. Si umekubaliwa kwenye nyumba ya Mungu, shukuru. Haikutoshi wewe kukubaliwa nyumba ya Mungu? Taka nyumba gani bora zaidi ya hii? Lakini hili ndo huwaharibu watu sasa. Ile kwenda msikitini akimaliza kusilimu, ndugu yetu amesilimu, haya mwenye mia. Kwani kuna Waislamu ambao hawana hayo, kwa nini wewe usiwasaidie? Ala kulli hali, hayo si maudhui yetu. Mtume swalla sallam alipoelezea haya, sahaba mmoja bila kutaka kujua nyumbani kuko namna gani wala na, lakini madamu Mtume ameomba, hatuwezi kujibu kukataa mwito wa Mtume swalla sallam. Ana ya Rasulullah, mimi nitakwenda kumpa chakula leo, sataka tumlishe mgeni wa Mtume swalla sallam. Akamtukua akaenda naye mpaka nyumbani. Haye, salamu alaikum. Salam. Kuna nini? Hakuna chochote. Wameishi maisha ya tabu. Chakula kilioko ni changu mimi na wewe na zijana. Ambia kama zijana hawana ndaa sana, basi fanya ndia yoyote uwalalishe. Ama mimi na wewe naomba, huyu ni mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusimtoe patupu. Kwa hiyo akiingia ule mgeni, fanya vovote taa izime. Na kweli alipokuwa na ule mgeni, taa ikapigwa mkono ikazimika. Ikawa yeye hula na ule mgeni hufanya utafuna, kumbe chakula humsongezea ule mgeni, kumbe chakula. Sasa tukwambia wewe, wamwambia mgeni, mimi bwana napenda sana paja la kuku. Badala wewe umwatie mgeni, wewe ndo umekuwa miskini asile kitu, mgeni akala mpaka aliposhiba. Asubuhi kuja kwa Mtume swalla sallam, aya hii teremke. Mtume swalla sallam amwambie Mwenyezi Mungu amefurahishwa sana na kitendo chenu. Yahna, angalia bishara hii, mpaka Mwenyezi Mungu ateremsha aya kwa furaha ya kitendo alichokifanya. Amwambie Mwenyezi Mungu mpaka ameteremsha aya kuelezea mambo kiswa chenu mliokifanya na usiku. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, hutanguliza wendani wao katika haja hata kama wao wana dhiki, lakini madamu huyu ana dhiki zaidi tutampa yeye. Na hakuanda wao Sayyidatuna Fatima na Sayyidina Ali bin Abi Talib, ingawa kwao si geni, watu waliolelewa na mwanamke aliowalea ni Khadija, Sayyida Nisa'il Alamina. Baba aliowalea ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamefunga, wataka kufuturu, wameweka chakula, mtu agonga mlango. Nani? Miskin bilbab lam yadhuq ta'aman, miskini uko mlangoni hajaonda chakula. Waangaliana, na Fatima amwambia hakuna kuniangalia, tukua hichi mpekee, sisi tutakunwa mai tulale. Mmefunga hao. Hey bwana, nenda Mungu, Allah karim. La haula. Wa amma saila fala tanhar, anayekuomba yataka ujue ilikuwaje kuwaje mpaka akaja akakuomba wewe. Nani alomtiatia mpaka aje kuomba wewe? Allah. Na sangine Mwenyezi Mungu humtuma malaika kukutest. Wewe ukaona ni mtu tu amekuja, kumbe malaika ataka kukuangalia vipi wewe. Wakumbuka waja wake, yeye amekupa wewe Mwenyezi Mungu. Kwani huyu amemkosea nini Mwenyezi Mungu asimpe? Atakuangalia na wewe. Unao moyo wa kutoa? Saidina Ali atukue ampe. Balale. Siku ya pili wamefunga wataka kufuturu. What time? Ko ko ko. Siku hiyo ungemwambia fadhali mlango watewazi wenyewe waone hakuna mtu. Au ungemwambia toka kwa nde tia kufuli, aya waone hakuna mtu. Nani amwambie yatima bilbab? Yatima. Si kula chakula mimi. Tukua mpe.
Siku ya tatu amekaa mlangoni, wamekaa wataka kula, amwambia ko ko ko, nani? Asiran bilbab, teka, nilikuwa mmeshikwa mimi ni mateka, nimekuya ndai nishishie, apewe. Qur'ani ishuke, wayutimuna ta'ama ala hubbihi. Tena hawalishi chakula kwamba kimebakia. Kwa hiyo kuna tofauti. Hey, kimebakia, nenda hapo nde angalia wale maaskari wape. Hii ni tofauti. We chako kimebakia, huyu wayutimuna ta'ama ala hubbihi. Oho, ya salam. We wapenda lile la kulisha, wapenda kile chakula, bado wakihitaji. Miskinan wa yatiman wa asira. Kwa nini nyinyi mumlishe? Innama nut'imukum liwajhi llah. Sisi hatukulishi utusifu, hatukulishi ututaje, hatukulishi ututangazie, la, liwajhi llah. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Kwenu nyinyi hatutaki malipo yoyote wala kushukuriwa, lakini tunayo malipo tuyatakayo, lakini kwenu nyinyi hatuyataki. Malipo gani nyinyi mwayataka? Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Sisi maana kuwalisha, tuka sacrifice kwa kukitoa hichi chakula, lengo na madhumuni twaiogopa kuna siku ni yawman abusan, ni siku ambayo kwamba ni yenye kukunda uso, siku ngumu, kamtarira, kama treni ndefu siku yenyewe. Natija ya kufanya kama haya, fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm. Oho, Mwenyezi Mungu akawaepushia, bado wako duniani. Walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru, walisubiria chakula tu ya khair jaza. Mwenyezi Mungu anena ni tukawalipa malipo haya Rabbi kwa kitu gani? Bima sabaru, kwa ajili walisubiri wakaata chakula wao wakampa mwingine. Subira yao walilipwa kitu gani? Open cheki, jannatan wa harira. Janna ya khair malipo, ya khair malipo. Ukitoa malipo yake huwa namna hiyo, lakini utoe ala hubbihi, sio utoe huku umekasirika, sio utoe huku wanuna, sio utoe huku washtakia. Usimshtakie yote. Wewe umetoa, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hii ndio hali waliokuwa masahaba, hii ndio hali walioifahamu. Ni hadithi la yuhibbu ahadukum, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba. Mimi nakipenda hichi chakula, kula hichi hichi. Sio mtu amekuya hoteli unaandaa kwambia na mimi nitaka chakula tena, huzungumza na wewe, ito lote liko kwenye meza. Wewe hula nini? Hula mandi. Hey, sima bei gani? Mpe naye sima. Usimpe. Kwa nini usimpe naye? Mwambie shika hii au nikuletee kama hini. Ehe, sawa hapo. Hapo ndipo sawa. Yutimuna taama ala hubbihi. Huwezi, huna hapo masala mbali, mpe naye. Wataka nini? Muulize mwana. Ah, mimi sina uwezo huo. Uliza kingine. Chapati, nataka chapati na matumbo. Bei gani? 200. Sina, iliyoko 100. Nipe sima na matumbo. Sawa? Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Dini ya Uislamu raha, lakini maadamu una uwezo itolee. Kwani utaitolea siku ngapi? Sasa iwe wewe ndio sababu ya kumlaza mtu na ndaa. Subhanallah. Ikiwa anayemshibisha mtu thawabu zake ni hizi, sasa iwe yule anayemsababishia mtu kukosa chakula mpaka walale na ndaa, kweli madhambi yake huwa kiasi gani? Kadhalika hadithi kama hii yaonesha namna gani takathufu almujtama, tamasukul mujtama almuslim bilmahabba walwud. Wakati inapokuwa kila mmoja yuampendelea mwenzake katika khairi, wakati iwapo kila mmoja hampendelei mwenzake limfikie jambo baya, lazima umma kama ule utakuwa na nini? Kushikana, utakuwa na nini? Kusaidiana, utakuwa na nini? Yani utakuwa ni umma ni kitu kimoya, kwa sababu limpatalo huyu na hisi limenipata mimi, furaha yake ni furaha yangu, huzuni yake ni huzuni yangu.
Mimi nafanya kila aina ndia kuwasahilishia wendani wangu yale asiab, mambo mazito, lakini ikiwa wewe ndio sababu ya kuwafanyia watu mambo ya mepesi yawe ni mazito. Tukua bishara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, mwenye kutawalishwa jambo la Waislamu, farafika bihim, akawafanyia upole, akawafanyia urahisi, akawafanyia ulaini, Mwenyezi Mungu naye humfanyia ulaini mambo yake. Na mwenye kutawalia umma wangu hunu mambo yao, fashaqqa alaihim, akawafanyia uzito. Atakaye kujenga dharubu kupata nafasi ya kujenga, na ukitaka kujenga masharti mengi ushinda hata masharti siwe yanne, afadhali masharti ya kuingia kwenye Uislamu mapesi. Ikawa jambo zito. Atakaye kufungua biashara uzito, atakaye kwenda kusoma nde uzito, atakaye kwenda kufanya kazi wewe humpi kazi wala wewe humwati kwenda nde. Imekuwa kama ile hadithi, la hiya at'amatha wala hiya tarakatha. Ule mwanamke aliingia motoni, alimshika ule paka, hakumuata, akaenda akatafuta riziki, wala yeye hakumlisha. Ndio viongozi wengine, ye hawafungulii kazi wala hawaruhusu wao wajitafutie kazi. Makosa haya ni makosa haram, haifai. Kiwa wewe huwezi kuwaitea kazi, basi wape nafasi. Ndio mimi nikawa mara nyingi nasema viongozi wetu wawate wakiwa watafanya mambo ya kuwatia motoni, wametaka wao wenyewe, sababu Uislamu ulikuwa umesahilisha kila mambo. Lakini wewe ushaona kiongozi yoyote wa Kiislamu ana PS ambaye kwamba ni msomi wa dini, yuwa mguide, yuwa muongoza? Si kwa mpaka wao waona kwamba kuendesha kiuislamu ni jambo muhimu. Wallahi, wajua watu tatizo tu huambie mimi na nitawaendesha kiuislamu, lakini hakuna nidhamu bora itakao kuwekwa yoyote kama nidhamu ya Uislamu. Hakuna mipangilio. Si lazima wewe uambie watu hii ni mpangilio wa Kiislamu. Wewe nenda tu kwa mifumo yako, wewe nenda kwa mifumo yako. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam si ndio alikuwa kiongozi wa kiuchumi, wa kila kitu, wa wanawake kwa wanaume? Kwa wanawake alikuwa hawatatulii matatizo yao, alikuwa haendi akiwaedhea, akaenda. Lakini kuna mfumo maalumu alikiutumia namna ya kukutana na wanawake, na wewe kutana na wao. Si lazima wakitaka kukutana na wewe mwanzo kuwekwe ngoma, mwanzele, sijui kutezwe, ndo kutakurubi. Kwani wewe nyinyi si ni umma wa ngoma unu? Wewe wataka kutatua matatizo. Ha, hela watu wana matatizo kisha uteza mwanzele? Au kweli wana matatizo? Mwenye matatizo hana nafasi hata kufikiria ngoma. Lakini sisi upumbazwa kila yambo upumbazwa. Waambiwa wewe, ukiona watu wana sherehe, ukiona nchi zimekithiri sherehe, huwa mmoja katika mawili, mmoja katika mawili. Ima matatizo ni mingi, hajui ile kiongozi namna ya kutatua, huwashughulisha wale watu na nini? Ngoma. Yeo sijui Swahili culture, yeo sijui count wankulaia sijui culture, basi hupangwa sherehe tu kila siku, mukatiwa kwenye sherehe musahau yale matatizo yenu. Au ni neema zimewazidi, neema zimewazidi, wamekuwa usherekea zile neema walionazo. Sasa sisi huku tuulize, hizi masherehe neema zimetuzidi? Tutakuta lile lingine kwamba matatizo tele, viongozi hawawezi kuyatatua matatizo yetu, ndiye ilobakia atariqul wahid ni washughulishe. Sijui yao kuna mabarobaro washughulishwe, yao kuna kikombe fulani. Jamaa, sisi matatizo yetu si kikombe. Sasa kile kikombe tukikitukua ndo mtu halali na ndaa siku hiyo. Matatizo yetu elimu, vijana hawapati elimu, vijana hawaoni mustakbali wao baada ya kumaliza pale wanaposoma wao watakwenda wapi? Wewe angalia yuzi hapa tu msikitini kumetangazwa scholarship, kila mmoja wamekuwa huya kama pandi waliona taa za gari kwenye giza. Kwa nini? Kwani hakuna viongozi?
Hawa mali zao hawafuatilii. Leo kumetangazwa tu msikitini hapa, kutakuwa na scholarship hapa za kwenda Azhar. Mashaallah, kila mmoja huyu mwingine kupigia simu na mimi niandike. Wako wapi wale walioahidi watawapeleka kusoma? Wako wapi walioahidi watawatafutia sehemu za elimu? Kwa nini sisi tusiwe na university zetu huku? Lakini tumeshughulishwa tu sisi na maholiday, sijui na manini manini manini, ili tusijue sisi tukitakacho ni kitu gani. Wao hufanya mutafungiwa jambo fulani halifai, mukipiga sana mayowe mutaitewa jambo la kuwapumbaza munyamae kinya. Lakini wawe na hakika atakaye kuwafanyia uzito umma kama hunu katika mambo yao, Mwenyezi Mungu atamfanyia uzito na yeye katika mambo yake. We angalia, wengi wafutukulia watu wakawafanyia uzito katika mambo, hawana mwisho mwema duniani hapa. Ima utasikia umekwenda mahala fulani kutibiwa mgonjwa taabani, hana raha. Mungu humweka akaishi maisha kufa, hawezi kuitia kitanzi na kuishi, hana raha na yale maisha, ayatamani nini? Sababu aliwatesa watu, na Mungu humtesa ili wale watu waone, jamanini, angalieni huyu alikitaika mno, alikiheshimiwa mno, alikiogopewa mno, sasa wapi? We hata ukaambiwa bwana kufungia safari uende ukamsalimie, hutaki. Fa'tabiru ya ulil absar, fa'tabiru. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, zingatieni ewe wenye akili, musifike mkatamani kama waliokuwa wao. Kwa hiyo umma utakapokufika kawa kila mmoja yuamtamania mwendani wake zuri, kila mmoja aonelea la mwenzake ni lake yeye, umma hunu huwa tasudul mahabba, huenea mapenzi. Kadhalika yatakiwa badala ya kumpendelea mwendani wako jambo la kheri ambayo ni ya halali ya mubaha, utukie lisimfikie yeye ovu lolote kwa kumtangazia. Kwa kumtangazia, usipende kumtangazia. Kama wewe hupendi kutangaziwa mabaya, usipende kumtangazia mwendani wako. Fikiria lile baya leo lingekufikia wewe, ingekuwaje? Nakumbuka mtu siku moja alikuwa akaniuliza, akanambia, ustadh fulani amenifanya kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, na akawa huhesabu mpaka akamaliza. Nimfanye nini ustadhi wewe? Nikamwambia uko tayari nikikwambia jambo utamfanyia? Akanambia una hakika? Nikamwambia una hakika. Nikamwambia kuwa mkweli na Mola wako. Lao ni wewe umemfanyia yeye, ungetaka kufanya nini? Haya yote ni wewe, wewe ndo umemdhulumu, wewe ndo umemnyanyasa, wewe ndo umempakazia chembecho wao wenyewe, wewe umemsingizia, wewe sijui umemfanya nini, wewe ni wewe. Sasa yeye ungetaka kufanya nini? Angesamehe pia si vibaya. Kama yeye alikuwa amemkosea mtu, angependa yeye asamehewe. Basi jibu unalo, jibu unalo, madamu ni wewe. Mwingine naye akanambia, ustadh, wallahi mimi sijui hata niwafanye nini wa ndugu zangu. Mimi utafikiri sikuzaliwa na babangu, wamenidhulumu kila kitu. Mimi nikamwambia sema alhamdulillah. Ah ustadh, nadhulumiwa kisha niseme alhamdulillah. Mimi nikamwambia we sema alhamdulillah. Naambia ustadhi, we bwana, mimi nakuona mtu una maana, yani mimi nadhulumiwa kisha naambia, nikamwambia wewe hebu sema tu alhamdulillah, kisha we naambia utakalo. Ha, nasema alhamdulillah. Nikamwambia lao Mwenyezi Mungu angekujalia ni wewe uliodhulumu, si wewe umedhulumiwa, shukuru alhamdulillah, kwamba kiyama wewe hutokwenda kudaiwa, wewe utakwenda kufanya nini? Kudai. Kwa hiyo sema alhamdulillah. Sasa fikiria ingekuwa wewe ndio uliodhulumu, tungekuwa tutafute ndia namna ya kuwataka wale uliowadhulumu wakusamehe. Lakini wewe leo huna haja, wewe wakaa ni mfalme, wewe una bonus, watake wasitake watakuja kufanya nini? Kukupa. Alodhulumiwa yeye la kwanza ile kuwa ujua tu mimi nimedhulumiwa, alhamdulillah, alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu hakunijalia mimi ni mwenye kumdhulumu mwendani wangu. Neema si neema hiyo? Lao Mungu angekupa mitihani, usione wewe ni hodari kwamba mimi nawadhulumu hawajui mimi mjanja.
Kweli ni mjanja. Kama ni mjanja kweli wewe ungedhulumu. Na ndio wakatwambia wanazuoni, lau ayua yule mwenye kudhulumu thawabu anazopata yule mwenye kudhulumiwa, tungekuwa na wivu, kila mtu angeogopa kudhulumu. Ukimwambia kwa nini hutaki kudhulumu? Humpa mathawabu kweli kweli ule bwana, humpa credit za kisawa sawa. Kila mmoja angekuwa aona wivu kumdhulumu mwandani wake kwa yale mema ayapatao yule mwenye kudhulumiwa. Lakini hatujui, wewe ona umepata. Teza na mimi ule nilimwambia mimi ile ardhi hatoipata, nilimwambia mimi kile kiwanja hatokipata, nilimwambia mimi ile title deed nitaibadilisha, hanijui mimi. Teza na mimi. Si yeye huteza na wewe, ni wewe huteza na dini, ni wewe wateza na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Lakini iko siku Mwenyezi Mungu atakukabidhi, utajuta. Tukua hakika utajuta, utatamani umletee katika tasa la dhahabu, lakini haiwezekani tena. Kadhalika hadithi kama hii yatuonesha atanafusu fil khair min kamali liman, kule kushindana katika mambo ya kheri ni katika ukamilifu wa imani. Si ubaya Muislamu akajua mazuri aliyoagiziwa Muislamu wake, Muislamu mwendani wake akasikia. Mathalan kama hapa tumeeleza kisa cha Sayyidina Ali, kanena na mimi natamani nipate bishara kama hini, si vibaya. Ubaya wewe ni kumtamania mwendani wako duniani aliyoyapata yeye ayakose uyapate wewe, lakini yale alionayo Mwenyezi Mungu ambarikie, Mwenyezi Mungu amzidishie, na mimi Mungu anipe, si baya hili. Lakini zuri zaidi, kwa nini huyatamani aliyoyapata wendani wako akhira? Ukisikia kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa bishara na wewe ukanena ya Rab, na sisi pia tutie katika bishara kama hizo, tufikishe katika mazuri kama hayo. Huyu ndiye mwenye muumini sawa sawa, na ndiyo Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, limithli hadha falyamalil amilun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Kushindana, watu watakaoshindana katika haya, huyu amepata pepo jannatan wa harira, na mimi yuwe ngana, na mimi nimepata pepo. Tunataka tushindane katika haya. Huyu amefanya khairi hili, mimi nimefanya khairi hili. Angalia Sayyidina Umar, ilikuwa hana mshindani wake kama Sayyidina Abubakar. Siku zote yeye akitamani kumshinda Sayyidina Abubakar katika khairi, lakini hajui kwamba imani iliyoko kwa Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu, asli yeye hana Umar, asli hata akafanya nini. Kwa hiyo huwezi kushindana na mtu ambaye kwamba imani yake imefika kwenye kilele ambacho kwamba wewe hujaweza kukifikia. Siku hiyo akaja akasema, leo ndio siku ya kumpata Sayyidina Umar na mimi kumshinda. Sayyidina Umar akaleta mali yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi yeye, unena namngojea Abubakar aje tumwangalie ataniweza leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Umar, madha tarakta li ahlik, umewatia nini watu wako wa nyumbani? Sayyidina Umar amwambia, ya Rasulullah, nisfa mali, mmewanya nusu kwa nusu, nusu mmekuletea wewe, nusu mmejibakishia mimi. Kitamaka hoyo, Sayyidina Abubakar ameingia, ya Rasulullah, zangu ni hizi. Mtume swalla sallam amuulize, ya Abubakar, yabna Abi Quhafa, Mtume alikipenda sana kumuita kwa jina hilo, yabna Abi Quhafa, madha tarakta li ahlik, umewatia nini jamaa zako? Amwambia, ya Rasulullah, taraktu lahumullaha wa rasulah, nimewatia wao Mwenyezi Mungu na mtume wao. Kila lile ninachokimiliki dhahiri nimekuletea wewe ya Rasulullah. Kisha leo kuna mafidhuli wakawa wakataka kuwatukana hawa, wao hawajaliwa hata kutoa shilingi katika sabilillah. Kumeingia hatari miini watu leo wataka kuwakosesha thamani, wakose kuthaminiwa Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, atikisha wao ni wapenzi wa mtume na alibeti za mtume, wale wanusuru mtume na alibeti, kama hakuna Abubakar hakuna mwingine. Hakuna alonusuru mtume swalla sallam na kumnusuru ahla baitihi kama Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar. Warongo, warongo wao ndio walomuua Sayyidina al-Hussein, na kila ukiwasikia wao ni Hussein, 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 kama hawa wengine Hawafalii jambo. Wewe ushasikia kuna siku ya kusikitikiwa Sayyidina Ali kuuawa? Ushawahi kusikia? Maisha ni mwenu, mmewahi kusikia nyinyi hiyo? Yo, kuna siku ya Sayyidina Ali kuuawa, mmewahi kusikia? Wengi hawajui kwamba Sayyidina Ali ameuawa, wajua Sayyidina al-Husaini tu, si ndio? Watu watoke Hussein, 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 Hussein. Mwajua kwa nini wakatoka Hussein, Hussein? Sababu wao ndo walomuua Hussein. Sasa wamezunguka, kisha wao ndo Sayyidina Ali aliuawa. Na kuuawa kwa Sayyidina Ali, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuelezana namna ya kupigwa panga. Atakuja ashqal akharin, akamwambia ashqal awwalin, mbaya zaidi wa umma wa zamani ni ule alladhi aqara naqatu Saleh, alomuua ngamia wa Nabii Allah Saleh. Wa ashqal akharin, na mbaya wa mwisho wa umma wa mwisho ni yule atakayekupiga wewe panga sehemu hini, damu mpaka ingie kwenye ndevu zako. Mtume swalla sallam uhadidi mpaka sehemu atakavyopigwa lile panga, na kweli akapigwa pale pale alipoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuna asemao. Na Sayyidina Ali aliwahi kumshika yule majusi, lakini akawaambia mzuieni huyu, ikiwa mimi nimepoa. Alimshika finya mizi ya koo sawa sawa, lakini yule akamtia mate Sayyidina Ali kwenye uso. Sayyidina Ali alipotiwa mate kwenye uso akamwata, wakamwambia ya Imam, mbona umemwata? Sema nilikuwa nataka kumuua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, aliponitia mate nafsi yangu ilikasirika kama mimi binadamu, nikaona sasa nitamuua nikiwa binadamu, anitia mate ya uso, hakuna tena Mungu sasa, nikiwa binadamu. Kwa hiyo ikabidi niate, kwa sababu mimi sitaki kufanya jambo kwa ajili kama mimi, nataka kufanya jambo ndiyo sharia. Sema mwekeni, nikiwa mimi nimepoa nitajua mimi la kumfanya, ikiwa mimi nimekufa kiswasi mnacho nyinyi. Alipokufa na wao wakamtukulia kiswasi, hakuna alonena. Sayyidina Al-Hasan alitiliwa sumu na mkewe, tiliwa sumu akafulia mbali. Lakini mmesikia nyinyi watu kutoka kusikitika tena kwa mpangilio wa Yazid mtoto wa Muawiya, alimtiatia mke wake hawa saa ingine nao nataka tuketi nao chonjo chonjo. Yazidi amwambia mke wake Sayyidina Al-Hasan, fanya vovote umuue, ukimuua takuoa mimi, utakuwa mke wa prince wewe. Na kweli akamtilia sumu. Alipomtilia sumu akampelekea salamu Yazidi, haya kazi yako mmeshaifanya, sasa tutimize lile lingine. Akamwambia ikiwa umeweza kumwendea kinyume hoyo mumeo takuwa mimi. Hoyo mumeo umeweza kumuua, je mimi? Mumeo mmeishi naye nyaka na zikaka, sikuamini wewe hata siku moja. Lakini alimtilia sumu. Ushawahi kuona watu wakatoka ya Hasan, ya Hasan, ya Hasan? Ushawahi? Mbona au hawa au Sayyidina al-Hasan pia si kijana cha si mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wana yao tena ni watahadharishe, tena ni watahadharishe. Shia hataka kutafsiria Qur'ani namna gani, usinene wana maneno tamu. Ingia kwenye vitabu vao uangalie kazi. Kwenye kunena mahodari, lakini hebu warudi kwenye vitabu vyao waangalie namna wanavolani maswahaba, wanavolani nyumba ya Mtume. Yaani mashia wametukana nyumba ya Mtume, hata sisi wanaotukanana malaya wetu hawatukanani matango kama hayo. Lakini wao wakizungumza wataka kuvuta population waivute, huwa hawawezi kuyanena yale yaliyomo kwenye vitabu. Lakini hebu waambie watukue vitabu vao waje wayazungumze yale maneno yaliyomo ndani ya vitabu, muangalie namna gani wanavyotukana watu. Na wao huja kuna maulidi watakuja wakae pembeni waonekane ni wapenzi wa Mtume. Wanafiki, wanafiki. Vitabu vao vimewatana tana wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno machafu, maneno ya haya, maneno ya aibu, maneno mtu huwezi kusikiliza na mke wako. Yaani utafikiri ni watu utongozana. Nasallallahu salamata wal afia. Na ni hatari, na huwasikii kutaka watu ambao hawana Uislamu wakawatia kwenye Uislamu, wakutaka wewe unaoswali wakubadilishe itikadi yako, urudi watukane maswahaba, uwatukane. Kama wewe kweli ulikuwa ni mwema zaidi kushinda maswahaba, kwa nini Mungu asikuweke zama hizo, amekuweka hizi zama za ukimwi? Wewe mbora mno kushinda Abubakar, mbona ukuwekwa kwenye zama hizo? Umekuwa kuwekwa kwenye zama za Trump.
Hatari jamanini, watuharibia umma. Senti wazigawanya kweli kweli, husikii kusilimishwa watu. Wewe utaona tu madrasa ilikuwa ya dhaifu dhaifu ya watu wa kuheshimu maswahaba, kuishi nyumba ya Mtume, tutakupa kila kitu, badilikani, muweni ya Hasan ya Hussein. Au kuya kunena kwamba Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar walimdhulumu Sayyidina Ali. Wapi wa Sayyidina Ali wa kumwogopa Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar? Ghazwatul Khandaq, Amr bin Abd Wudd. Amr bin Abd Wudd ni jamaa alikijulikana wakati wa Arabu, si yoyote aweza kusimama na yeye. Ameruka Khandak, ameiruka lile shimo, ile shimo lilofukuliwa, yeye ameruka akaenda upande wa pili. Amwambia Muhammad, haya, kama kuna mume huko wa kisawasawa nitolea. Watu wote wameinamisha kichwa. Sayyidina Ali amwambia ana ya Rasulullah. Mtume amwambia ya Ali, innahu Amr. Sayyidina Ali hakutaka kubishana na Mtume. Amri waranda tena, baada ya kuruka amuue farasi. Sema mimi sikimbii vita. Bas wanawake wanene, mimi nimekimbia vita, mimi sikimbii. Mmeruka na farasi na farasi nimemuua, kuonesha kwamba mimi niko tayari. Sayyidina Abubakar uko hapo, Sayyidina Umar uko hapo, aliokuwa hako ni Sayyidina Hamza. Wale mzigogo wa maswahaba wote wako. Sayyidina Ali asimame, ana ya Rasulullah. Mtume amwambie ya Ali, innahu Amr. Amr maarufu, manake ni kama ule bondrea ajulikanao. Bondrea lajulikana, mwahitaji hawa waliotukua WW sijui W ngapi hizo. Ataka kupigana mtu mwambie, hey bwana wamuiua, lakini huyo akikupiga ngumi moja kilo 50 wewe baba. Mara tatu kusimama Amr, Sayyidina Ali amwambia ana ya Rasulullah. Mtume amwambia innahu, amwambia wa in kana Amr, hata kama ni Amr mimi niko tayari naye. Situtolee ufidhuli ufidhuli hapo. Mtume swalla sallam akamtukua Sayyidina Ali akamvua kilemba chake akamvalisha kilemba, akaenda akapambana naye. Kweli huyu atakuja kutishwa na Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar ati baadaye maneno hataki, asokuwa na akili hayaneni. Sayyidina Ali atishiwe tena, atishiwe yeye na mke wake, atie amenyamaa tu. Ikiwa nyinyi mwafanya takia mkanena maneno mengine kwenye mambari na kwenye madarasa yenu, lakini kwenye vitabu ukweli wenu waonekana kwa wasomi. Lakini Sayyidina Ali alikuwa hana takia hayo ya kukubali mpaka mke wake Fatima akosewe heshima wanavyozungumza wao. Fatima akawa hukokotwa ndiani, na Sayyidina Ali hawezi kusema hufanya takia. Haula wala quwata illa billah. Huko nkutangaza Uislamu, huko nkuivundia Uislamu heshima. Hatari jamanini, tujueni sisi twaishi na watu aina gani. Watu wametuingilia mijini hawakutusaza. Mombasa hii yenda hii, wako tayari wasaidia sana vijana. Kwa nini wasisilimishe? Kwa nini wasisilimishe? Kama ni kweli ni dini ya kisawa sawa, hawana ghera na wale wasokuwa Waislamu wakawafungulia miradi kama wafungulia vijana ambao kwamba wayulikana hawa hawatoki kwenye mambo ya kheri, hawa wampenda Sayyidina Abubakar, hawa wamthamini Sayyidatuna Hafsa, hawa wamthamini Sayyidatuna Aisha. Wakutaka wewe wakubadilishe uwe uwatukane. Leo tukiwa mtu akiwatukana wake za Mtume, si ndio kumtukana Mtume huko sallallahu alaihi wasallam? Kiwa wao hawana ghera na mama zao hawa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa azwajuhu ummahatukum, kwa nafsi ya Qur'ani. We mamako wetu watuambia, pengine alikuwa kwa tandiani tu akakulea, lakini hawa kwa nafsi ya Qur'ani ni mama zetu. Kwa nini tutukaniwe mama zetu tunyamaze? Mpaka lini tutakuwa tuoneana haya, tuoneana mato? La ahna, hakuna kuona raha ikiwa mtu atakaa akitukana tukana. Na wamekuwa siku hizi sasa wameanza kutoa makucha kwenye media. We ingia uangalie mambo yaendavyo, na hakuna nao warudi asema kwamba huyu ni makosa, huyu alofanya sivyo. Hawawezi, kwa sababu ndani ya vitabu yameandikwa hayo. Wajua kuja kukanusha kitu na kwenye vitabu vimo ni tabu. Wewe tunga kitabu batilishe chote, useme ushia hakika ni hini, lakini hawawezi kuzungumza ule uhakika uliomo ndani ya vitabu vao. Na sisi tumeketi kutaja Mwenyezi Mungu baada ya swala yafaa, kutaja Mwenyezi Mungu baada ya swala haifai. Angalau sisi tukubaliana Mimi naikubali Sahihi al-Bukhari, wewe ikubali. Wao hawaitambui kamwe Sahihi al-Bukhari, hawaitambui. Wewe liua hilo, usije na Sahihi al-Bukhari yako akwambia mimi sikitambui kamwe kitabu hicho, kwangu hakikusihi. Kwa nini? Kwambia ndani kuna hadithi za Abi Huraira. Sasa Abu Huraira amekufanya nini wewe? Nini Abu Huraira? Una hadithi za Saidina Abubakar, una hadithi za Saidina Umar, una hadithi za Nana Aisha, una hadithi za Nana Hafsa. Lakini Mwenyezi Mungu atawakomesha shari lao. Wabaya sana. Afadhali kanisa ukiliona utajua ili kanisa si Waislamu, lakini waweza kuona msikiti ukaingia. Si kila msikiti jamanini wafaa kuingia. Msikiti, Mtume alivunda msikiti. Sikiza uzuri. Mtume alivunda msikiti na hakutosheka kuuvunda, akaamrisha uchomwe. Walladhina takhadhu masjidan dhirara wa tafriqan baina an-nas. Baada ya kuwa ameamrisha uvundwe, hakutosheka, akasema hapa sehemu hata athari yake haistahiki, sababu huu msikiti umewekwa ni kutofautisha baina ya watu, kuweka watu kando kando. Leo tukiwa tutawekewa kando Saidina Abubakar na Mtume, tuwekewe kando Sayyidatuna Aisha na Mtume. Ikiwa Sayyidatuna Aisha Mtume aliotagua mpaka akafa kwenye ziweo zake hafai, atafaa nani? Mamake? Mke wake? Wawaheshimu, wawaheshimu, wawaheshimu. Ikiwa wao wajue hawa mama zetu watukania mama zetu, na sisi tutawatukania watu mama zao. Hawa ni mama zetu. Jamaa, yasikitisha, wallahi yasikitisha. Lau mungejua nyinyi maneno wayazungumzao, wengi hapa hatujui Kiarabu, lakini hawa ni watu hatari sana, hawa ni watu waovu sana, hawa ni watu wabaya sana, na waja kwa kasi sana. Sisi tuketizie tu, si tuketini tu, maulidi ufaa, maulidi hafai, tukusoma Qur'ani maiti ufaa, haifai. Watu wabadilishwa, watu wapotoshwa, watu watukana viongozi ambao kwamba ni walikuwa na Mtume swalla sallam watano watanwa. Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi. Mtanisamehe nimezungumza kwa ukali ya udhi. Fadhali mtu antukanie mzazi wangu kwa sababu ni mzazi wangu tu, lakini mtu ameolewa na Mtume hatutokubaliana na yeye. Akidara mtu na sisi tutamdara yeye na alomzaa yeye, hatutokubaliana. Lakini itabidi sasa tuketi, lazima tufedhehi akida zao, watu wawaelewe hawa ni watu gani. Tumechoka. Ikiwa wao wanatakia hawaneni ukweli, sisi hatuna takia, tutaelezea ukweli, watu waelewe hawa mashia ni watu gani. Tutoe vitabu vao na namna wanaoyazungumza ndani ya vitabu vao, alafu mtu aone hawa ni watu ambao kwamba kweli wampenda Mtume, kweli wapenda Ahlul Bait kisawasawa. Kisha watu wapime waone nani wawapendao Ahlul Bait. Kweli Ahlul Bait walikuwa wakatukana tukana watu? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna itinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.